Ni mwaka ambao ulikuwa na changamoto zake, kulikuwa na mazuri na kukawa na mambo ambayo tungesema kwamba sio mazuri sana, lakini ni mambo ambayo yametufunza.
Msukosuko ambao hajawahi kushuhudia katika miaka mitatu ambapo amekuwa afisa mkuu wa tume ya uchaguzi.
Mzee, habari?
Wewe ndio ulisumbuliwa siku ile kabisa.
Chamge.
Chamge misi. Mimi naona mjomba yako yuko hapa.
Ule Amos.
Hapo hapo Amos. Naona kwa TV nasumbuliwa kabisa. Toka mpaka huko Kisumu na tusi kabisa.
Watu wengi ambao hawakujua wanaweza sema mambo mengi kukuhusu, lakini yule anayekufahamu tangu utotoni anapokuonyesha kwamba hajabanduka jinsi anavyokujua, hiyo inakupatia ile self confidence and assurance. Katika lugha ya Kimombo nimekuwa nikielezea marafiki zangu, you come to this place where people love you genuinely and there's good food. So it's a nice place to be.
Chimbuko lake katika kaunti ya Kitale likiwa hifadhi alipochukua likizo kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais wa Oktoba 26.
Nilipochukua hiyo leave nikasema basi nitatumia muda huo kwenda nyumbani kuona wazazi wangu. Pia nao waliweza kuathiriwa kidogo kwa sababu ya jinsi uchaguzi ulikuwa unaendeshwa. Kuja kuwa karibu nao, kuwapa moyo. This is my dad. Hata wale ambao hawamjui babangu wanaanza kumwambia babangu jinsi Chiloba babake yuko kule Marekani na alipewa kazi na Uhuru Kenyatta alipokuwa ameshazuru. Babangu anawasikiza tu. So unaona ni kama watu wengi wanapotoshwa kwa kutojua.
Sasa akitumia muda wa mapumziko kufanya miradi shambani kama njia ya kupunguza mawazo.
Is this 5.7 acres?
Fikra ambazo anarutubisha sio tu kwa kutangamana na wanakijiji bali pia kwa kujitosa kwenye ukulima na kufanya matayarisho ya upanzi. Lakini bado yaliyojiri yanamzonga akili.
Najua jina langu litatumika kule nje, wanasiasa watalitumia kama karata, lakini kazi yangu lazima iweze kutendwa.
Kauli ambayo ilimwezesha kuhimili vishindo vya mwaka huu.
Watu wengi especially wale wa mrengo wa opposition wakilia na jina la Chiloba.
Lazima kuwe na mtu wa kulaumu, na kwa sababu makomishna walikuwa ni wageni, wanasiasa wakaona lazima twende. Naona ni kwamba walisema twende na huyu awe kama ni yule kondoo ambaye ataweza kusulubiwa kwa changamoto zote ambazo zilitokea katika uchaguzi. Na si jambo kwangu ambalo liliweza kunishtua, kwa sababu kwa muda mwingi unapofanya kazi ambayo ninafanya, wanasiasa katika nchi yetu hii lazima wapate nafasi ya kupiga siasa. Ikawa ni kwamba Chiloba basi atabeba msalaba.
Msalaba ambao pia mwenyekiti wa IEBC alikuwa radhi kumbebesha Chiloba pale mahakama ya upeo ilipobatilisha uchaguzi wa urais wa Agosti.
Ikawaje ni kwamba kukawa na maafisa wengi ambao walitajwa na utaratibu ambao ulitumiwa kuwatambua wale maafisa haupo. Leo utapata jina la mtu fulani liko katika list, kesho limeshatolewa, mwingine ameshaongezwa. Ukaona kwamba ni mchezo wa karata. Wanasiasa wanaanza kuichanganya tume, kuleta vita katika tume.
Wewe Chiloba, wewe Chiloba, wewe Chiloba.
Vita ambavyo vilipelekwa hadi mlangoni pa IEBC.
Ukiwaangalia wale watu pale barabarani na balaa ambayo iko pale, kuna wakati mmoja uliona wacha niache?
Ikiwa ningeweza kutoka katika tume, ingekuwa ni sababu zingine, si kwa sababu ya maandamano hayo, na ilikuwa sababu ya wanasiasa. Nilipokuwa naona maandamano kama hayo, of course, unaangalia hivi unashangaa, kila mtu ako na haki yake. Kulikuwa na wale ambao wanaandamana wakisema Chiloba must go. Na kuna wale wengine pia wanaandamana wanasema Chiloba must stay. Lakini kwangu mimi nasema hao wanatenda haki yao, lakini pia nina kazi yangu ya kutenda.
Tume ilionekana kana kwamba kuna malumbano makali kiasi cha watu kuanza kujiuliza kama itaweza kazi,
There was fear kwamba huenda mwenyekiti akajiuzulu kwa sababu wanasiasa wamesukuma tume huku na kule. Ikawa ni umetuchanganyisha watu katika tume, kati ya makamishna na secretariat.
kiasi pia cha mmoja wenu kujiondoa ukisema haoni vile tume itaweza kukabiliana na mawimbi yaliyopo ya kisiasa haswa.
Kukawa na maoni tofauti. Wale ambao waliona kwamba wataweza kufanya kazi wakazidi kutia bidii. Wale ambao walishindwa, waliona kwamba ni ngumu, basi pia wakachukua uamuzi wao.
Nini ungefanya tofauti?
Uchaguzi wa mwezi wa 8 ni uchaguzi uliokuwa bora, japo kuwa wana washikadau ama wale wanasiasa ambao walitakiwa waangazie ni mambo gani tume ilikuwa inatenda, hawakuwa wamefahamu sana ni jinsi gani mikakati ambayo tulikuwa tumeweza kutekeleza itatumika katika uchaguzi.
Yote tisa, pigo kubwa kwake mwaka huu akisema ni mauaji ya Chris Msando, afisa wa teknolojia aliyeuawa siku chache kabla ya uchaguzi.
Kifo cha Chris kilitushtua sana, na tunataraji kwamba mwaka unapoanza, mwaka mpya unapoanza, tutapewa ripoti kuhusu kifo cha Chris.
Anapokunja jamvi la mwaka 2017, Chiloba anatafakari zaidi kuhusu suala la dini na jinsi mchakato wa uchaguzi ulivyomtenganisha na baadhi ya waumini katika kanisa lake la The Seventh Day Adventist.
Siasa ambayo tuliokuwa nayo na mgawanyiko tulioona katika nchi pia uliweza kuathiri makanisa ambayo tunaenda kila siku. Ikawa kunao ambao pia waliona nchi kwa namna moja ama nyingine kutokana na siasa zao. Hiyo changamoto ikawa ni kubwa sana jinsi nilivyoona katika kanisa la Kikristo ama Wakristo.
Una uhusiano wa karibu na Bwana Ruto au rais?
Kila mtu anakuona kulingana na upande wa siasa zake. Chiloba ameweza kuwa katika familia ya Uhuru Kenyatta. Chiloba aliandikwa kazi na Bwana Ruto miezi mitatu mitano nikiwa katika ofisi hiyo. Kukawa na wale wanajubilii pia wanalalamika juu ya Chiloba, sema oh, Chiloba yeye anaenda kuoa mtoto wa Raila Odinga, sasa yeye hawezi kufaa kuwa katika tume. Lakini ukweli ni kwamba sina uhusiano wa karibu na wanasiasa mimi.
Faiza Maganga, Matukio, mwaka 2017.